Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Waislamu, tumeeleza wiki iliyopita katika yale majambo ya kujiepusha na maasi na kutekeleza maamrisho, na sasa tunaelekezana viungo saba ambavyo Uislamu umetusisitiza tujitahadhari navyo sana, na tumeeleza kwamba viungo tulivyo navyo katika miili yetu, kichwa, moyo, mikono, miguu, maeneo ya siri, yote haya au viungo vyote hivi ni amana tumewekeshewa katika miili yetu, na mwenyewe mwenye viungo hivi anataka tuvitumie atakavyo yeye. Sasa kuna maeneo ambayo viungo hivi havitakiwi kupatikana vinafanya majambo kadha. Tumeshaeleza namna ya kujihadhari na matumizi ya masikio, matumizi ya macho, na sasa tulielekezana matumizi ya ulimi, tahadhari na makatazo, ulimi tuutumie vipi? Hayo tumeshaeleza, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna ar-rajula la yatakallamu bikalimati, mtu anaweza kuzungumza neno hapo alipo, liyudhahika biha ashabahu, ili apate kuwafurahisha na kuwachekesha wale alionao. Uko katika sehemu na wenzako, katika kazi, katika kijiwe au mmepumzika, basi mtu anaweza akawa anapiga story ili watu wapate kufurahi na lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fayawi biha fi qari jahannam, anaporomoka na kuanguka kwa tamko hilo katika moto wa Jahannam. Na leo watu tunarekodi video na kadha wa kadha kwa ajili ya kuchekesha watu, yawe hayo mavichekesho matusi, yawe mavichekesho yana maana hayana maana, ili hali watu wapate kucheka. Haya kwa Muislamu ni makosa. Sasa leo tunaeleza fahfadh lisanaka min thamania, ulimi wako uepushe na mambo manane. Ulimi wako mwanadamu Muislamu, sisi kama Waislamu, ulimi tulionao tuepushe, usihusiane kabisa na mambo manane. La kwanza, alkadhibu, kusema urongo. Na huko nyuma tumeeleza wala yakubu nnasa fi nnari ala manakhirihim illa hasaidu alsinati, hakuna kitakacho tuingiza katika moto wa Jahannam isipokuwa ni yale yaliyovunwa kutokana na ulimi wetu. Ndimi hizi ni chombo kikubwa sana cha kutuingiza katika moto wa Jahannam, si mimi wala si wewe. Ulimi ni amana tuliowekeshewa ya hatari mno, na wiki iliyopita tumeyaeleza haya. Sasa hapa leo tunajifundisha mambo manane ambayo tunatakiwa tuepushe ndimi zetu. Kwanza, alkadhibu, kusema uongo. Hapa ndiyo balaa kubwa, kusema uongo. Kila mtu leo kusema uongo kitu cha kawaida kabisa, yeyote awaye, kila mmoja anasema uongo. Hili ni kosa, hili kosa.
Ndimi zetu tunatakiwa tuziepushe, si ulimi wako wewe tu Muislamu nakueleza, hata mimi mwenyewe ulimi wangu natakiwa niurekebishe sana katika kosa hili la kusema urongo.
Mwenyewe wangu natakiwa nirekebishe sana katika kosa hili la kusema urongo.
Tunaelewana Waislamu?
Kama Waislamu
Tutakwenda kuulizwa kwa nini ulimi huu uliutumia katika masaala ya urongo wakati kuna walokuja wakakuelekeza.
kuulizwa kwa nini huu ulitumia na walokuja wakakuelekeza.
Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Kullu kana anhu mas'ula ra'in an ra'iyati.
Fahfadh minhu lisanak, ulinde ulimi wako kutokana na urongo.
Lisanak, ulinde na urongo.
Kwenye ukweli hauna haja ya kuongopa, sema kweli tu.
Kweli sema kweli,
Sasa kuna wakati mtu hata kwenye kweli tunaongopa, na katika mzaha na utani
tunaongopa utani,
hakuna haja ya kusema urongo.
haja ya kusema
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qulil haqqa wa in kana murra, sema kweli hata kama ukweli huu
inkana kweli huu
utakuletea maumivu wewe mwenyewe.
wewe mwenyewe sema kweli, sema kweli,
Sema kweli, wewe sema kweli. Ukisema ukweli unakuwa huru, na ukisema urongo, urongo ulivyo, iko siku utagundulika tu kwamba uliongopa.
huru urongo kwamba hakuna namna nyingine.
Hakuna namna nyingine. Wala tuawid nafsaka alkadhiba, usijizoeshe kabisa kusema urongo, hazlan, kwa mzaha au utani.
Kadhiba kabisa, urongo hazlan, utani, ila alkadhib, hilo
Fayad'uka ila alkadhibi, hilo utakufikishia huo uongo wa kimasara masara, utakufikishia kwenye uongo wenyewe.
masara wenyewe,
Usijizoeshe kusema uongo.
kusema uongo.
Ndugu Waislamu, hii ndio dini yetu.
Ndio dini yetu,
Tusijizoeshe kusema uongo.
kusema uongo.
Kama unaona huyu mtu simuwahi, sema kweli tu, bwana, hili jambo liko moja mbili tatu.
Sema kweli moja mbili tatu,
Kama unaona sitokuwahi, basi hebu tizama sehemu nyingine hili jambo uweze, lakini hauna haja ya kujilazimisha kuongopa.
jambo, haja kulazimisha kuongopa
Huko kwa wafanya biashara ndio bidhaa itasifiwa sifa za urongo, ya salam, ila hali mkono uende kinywani kwa kutumia lugha ya uongo.
ndio urongo ya salam, uende kinywani lugha ya uongo.
Uongo utahadaa, utafanya mchele hapa juu mzuri, uko ndani mchele wenyewe si ule, wote uongo.
Si ule wote uongo,
Nguo hii si ya Mchina, hii ni ya hivi, uongo.
uongo.
Kila ili tairi la pikipiki si la Mchina, la kutoka India, wapiga Kiswahili utategemea kwa nembo tu pale, uongo.
Kutoka India uongo,
Unauza oili kumbe ya kuchakachua, sema hiyo original, uongo. Ya akhi, madhambi na madhambi,
na madhambi
uongo.
uongo.
Mungu atusalimishe salama na uongo, lakini na sisi tufanye bidii ya kuuacha uongo.
Mungu uongo, lakini na sisi tufanye bidii kuacha uongo.
Walkadhibu min ummahati lkabairi, urongo ndio mama wa madhambi makubwa.
Kabairi, madhambi makubwa,
Kusema urongo ndio yale madhambi makubwa.
madhambi makubwa.
Maana watu tulivyozoea kusema urongo, unaona kama umepitiwa na nzi tu, namna unavyosema hata ka uongo kama hapa.
Uongo kama hapa watu tuna
Ya akhi, watu tuna Allahu akbar. Mungu atusamehe, lakini na sisi tuamue kubadilika.
Mungu lakini sisi tuamue
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kubadilika, tuiache kama Waislamu tabia ya kusema urongo.
Tuamue kubadilika, tabia hii tuiache. Sisi kama Waislamu tuachane na tabia ya kusema urongo. Thumma innaka idha urifta bidhalik, kisha ukishajulikanwa
Urifta bidhaa likanwa
kwa urongo, saqatat adalatuka, uadilifu wako unakuwa fulani, fulani muongo kama yule yuko.
urongo, fulani kama yule
No. Nani atakuamini?
kuamini
Watahtakiruka, na watu watakudharau. Wa idha aradta an ta'rifa qubha alkadhibi min nafsika, ukitaka kujua ubaya wa urongo
taarifa kujua urongo
kutoka kwenye nafsi yako, fandhur ila kadhibi ghairika, hebu tizama yule mtu mwingine anavyokuongopea namna gani. Yani mtu ananipiga Kiswahili, mimi namtiza hivi, namna gani unavyoudhika. Sasa na wewe unavyoongopa kumwongopea mwenzako, hebu tizama vile wewe akikuongopea mtu namna unavyochukia.
mwenzako namna unavyochukia leo na mwenzako urongo kia namna hii.
Basi elewa na wewe unapompiga mwenzako urongo anachukia namna hii. Mengi tumeharibikiwa kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya nini?
Kila sehemu urongo ni kitu kibaya.
Urongo ni kitu kibaya.
Mtu unaaminiwa fanya kazi hii, ufanye, unapiga Viswahili tu, Viswahili tu, si serikalini, si kwenye taasisi, si misikitini.
Piga Kiswahili tu,
Wewe bwana umeaminiwa fanya hiki,
fanya hiki
ufanyi kwa ufanisi.
kwa ufanisi.
Tunaelewana Waislamu eh?
Waislamu
Ni sote tuseme ukweli, hata kama namna gani, lakini tuseme ukweli.
Kweli namna gani, lakini tuseme kweli.
Athani ya pili katika vitu ambavyo tunatakiwa tujiepushe navyo kupitia ulimi, alkhulfu fil wa'di,
Nani pili katika kupitia ulimi, alkhulfu wa'di,
kwenda kinyume na ahadi uliotoa.
uliotoa.
Ni wengi tunatoa ahadi na hatutimizi, na ni moja ya alama ya unafiki.
Wengi ahadi hatutimizi, alama ya unafiki.
Mtu anakuahidi,
Kuahidi
bwana, mambo yatakaa vizuri, baada ya siku mbili tatu njoo utakuja kuchukua ule mzigo.
bwana, mbili tatu ndio ule mzigo
Na ukienda unapigwa Kiswahili.
Kiswahili
Wewe si umeahidi? Dini haitaki hivyo.
haitaki
Ukitoa ahadi unatakiwa utekeleze ile ahadi yako.
ile ahadi yako.
Fa iyyaka an ta'ida bi shay'in wala tafiya bih, jiepushe
Iyaka wala tafia bi, epushe
kuahidi wala hutekelezi, jiepushe sana na jambo hilo.
sana na jambo hilo,
Bal yambaghi an yakuna ihsanuka ila nnasi fi'lan bila qawli, bali inavyotakiwa ukitaka kumfanyia mtu wema usimwahidi, wewe fanya bila yeye kumwandaa bwana,
bila mtu wema ahidi bwana,
sijui mnanielewa.
unaelewa?
Ukitaka kumfanyia mtu yoyote jambo lenye manufaa na kheri, naye usimwahidi.
Yoyote jambo naye usimwahidi,
Wewe weka moyoni, alafu nenda kahangaike, mletee tu, mwambie surprise hiyo sawa, lakini usimwahidi.
kahangaike, mletee tu surprise, mwahidi
Ukimwahidi tu unalazimika utekeleze.
utekeleze.
Ni wangapi tunaahidiana ni hivi ni hivi na hatutekelezi, na mtu wala hasemi bwana, ile jambo tulikubaliana kadha, lakini mambo yamekwenda sivyo.
Wangapi hivi ni hivi na hatutekelezi. Bwana, mambo yanakwenda sivyo, sijui Waislamu
Tunaelewana sijui Waislamu? Ni hatari, ni hatari sana kwenda tofauti na ahadi tunazozitoa.
sana ahadi tunazozitoa.
Fa in idtararta ila alwadi, ukilazimika kutoa ahadi, fa iyyaka an tukhlifa, jiepushe kwenda kinyume na ahadi, jiepushe.
Alwadi, ukhlifa, na ahadi,
Umeahidi, jitahidi kwa hali ya juu utekeleze ahadi yako.
ahadi yako,
Illa liajizin au dharura, isipokuwa kama imeshindikana hiyo ahadi namna ya kutekeleza, basi mueleze yule uliyomwahidi, kwa kweli nilikuahidi kufanya kadha wa kadha, lakini mambo yamekwenda sivyo kwa sababu ya hili na hili na hili na hili.
kwa kama tekeleza, kuahidi na hili.
Usikae kimya tu, yule anakaa na ngoja utekeleze ile ahadi yako.
Ahadi yako ngapi?
Ni wangapi kwa ahadi yako anakuwa na matumaini na matumaini, mwisho unaona akila akikuuliza bwana, ile habari mbona anankera?
Matumaini na matumaini, bwana, ile anakera,
Ulimwahidi, kosa lako wewe ulimwahidi huyu.
mwahidi huyu.
Tunaelewana Waislamu?
Waislamu
Kwa hiyo ukitaka kufanya ihsani kwa mtu, wewe fanya tu, yani usijiandae, mfanyie, usiahidi.
hisani kwa wewe fanya, yani usiahidi.
Fa inna dhalika min amarati nifaq, kuahidi alafu usitekeleze ni katika alama za unafiki.
Nifaq, za unafiki, khabaithi,
Wa khabaithi al-akhlaqi, na ni katika moja ya tabia mbaya.
mbaya.
Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi fahuwa munafiqun, mambo matatu atakayekuwa nayo mtu haya basi huyo ni mnafiki.
Anasema sallallahu alaihi thalathun munafiq, mtu haya huyo ni mnafiki.
Wa insama wa salla, hata kama anafunga hata kama anasali ni munafiq.
Munafiq.
Anasema hivyo bwana Mtume, man idha haddatha kadhab, huyu ni munafiki yule atakayekuwa anazungumza anasema urongo.
Bwana Mtume, adhab
Tunaongopa ya akhi, kuna lazima gani kwenye hiyo tuongope? Ni wangapi katika viongozi wa nchi wameahidi na hawatekelezi yale walioahidi katika wakati ule wa kutaka kupigiwa kura?
wa nchi ule wa kutaka kupigiwa kura, wallahi
Wallahi watakwenda kujibu zile ahadi walizozitoa kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Masuhulia yanawangoja, si vingine.
ngoja nyingine.
Na Bwana Mtume Muhammad
Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi anasema yoyote atakayepewa uongozi, ndani ya hawa wanaoongoza kuna mtu anayosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mtu yule
uongozi unaongoza, kuna aka
kwa uongozi wake akapata maumivu akateseka, na wewe ndo unaongoza, hautopata harufu ya pepo.
teseka unaongoza harufu ya pepo,
Sio kuipata pepo, ile harufu inayotoka katika pepo.
katika pepo, wajua
Wajua kama ni chakula kizuri kikipikwa, hata kama si chako, lakini ukipita ukinusa unaona raha, uone raha, basi ile pepo huipate harufu yake.
raha upate harufu yake.
Uli Uliwatawala watu alafu watu wameumia, na wewe haliyekuwa Muislamu, wewe ni kiongozi, ni Muislamu, unaosema la ilaha illa Allah, unaongoza na ndani humu kuna Waislamu na haki zao kuwatekelezea. Yake uongozi ni dhima. Wewe nchi kama hili lote unakalishwa pale, unaulizwa haya, kule Geita mbona ulikuwa watu hawajui dini na wewe ulikuwa Muislamu, ulikuwa kiongozi, ulipeleka walimu kule, kwa nini kulikuwa kuna dhulma hii na hii? Yake haya nyumbani kwako yanakushinda, itakuwa ya kata au ya wilaya. Wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitu gani, utaulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duniani mjanja bwana, subiri subiri. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kazi kwako. Unaona uongozi, ubunge, Yesu, waziri, waona raha mwenyewe katika dunia. Hey. Allahu akbar. Mungu atusalimishe salama na hao wanaotuongoza yale haki zetu wazitekeleze, haki zetu sisi kama raia wazitekeleze, wasipotekeleza shauri yao wenyewe. Kwa hiyo vitu vitatu mtu akiwa navyo huyu ni munafiki. Wa in salla wa in sama, hata kama atawasema wa in sama wa salla, hata kama atafunga ataswali, munafiki. Man idha hadatha kadhaba, yule atakayekuwa anazungumza anasema urongo, wanavyoahidi hawatekelezi. Hiyo ni makosa ya. Wa idha wada akhlafa, kutoa ahadi hautimizi. Wa idha atumina khana, ukiaminiwa unafanya khiana. Ya tatu na ya mwisho kwa leo, ambayo tabia hiyo tunatakiwa tujiepushe nayo, alghibatu, kusengenya. Fahfadh lisanak anha, kila mmoja katika sisi aulinde na ahifadhi ulimi wake na tabia ya kusengenya. Wallahi, dhambi ya kusengenya ni dhambi mbaya sana, mbaya mno, mpaka kuna akwali wanasema afadhali ya uzinifu kuliko dhambi ya kusengenya. Wa maana alghiba, tunaposema kusengenya maana yake nini? An tadhkura insanan muayyanan, ni kumzungumza na kumweleza, kumzungumza mtu maalum hasa bima yakrahuhu, unamzungumza kwa akisikia anachukia. Sijui unaelewa eh? Pale mnapozungumza yeye hayupo, lakini jalie kama angekuwepo, hichi mnachozungumza na hayo unamzungumzia huyo mwingine atafurahi, anachukia. Wewe unasengenya, na hili ni kosa, na kosa hili hausameheki mpaka ukamwambia Bwana, nimekusengenya hivi hivi, naomba nisamehe. Akusamehe. Ukimwambia Mungu samehe, yeye yule uliyomkosea hivyo, bado adhabu iko pale pale inakungoja. Leo kusengenya imekuwa kitu cha kawaida, kama juisi tu, kama maji ya kunywa ya kila mmoja. Yaani ukiwa sehemu watu wamekaa, wewe haupo, basi umeondoka pale, basi sikilizia yeno, kama itawekwa kitu cha kurekodi yale yanayosemwa pale. Ndio hawa wanavyonisema nikiwa sipo. Naam, ndio hawa. Kwa hivyo kusengenya maana yake antadhkura insanan muayyanan bima yakrahu, ni kumzungumza mtu maalumu kwa yale anayochukia. Lau samiahu, lau angesikia. Fa anta mughtabun dhalimun, wewe ni msengenyaji tena unamdhulumu ndugu yako. Wa in kunta sadikan, hata kama hicho unachokisema ni kweli. Huyo unaosema kumsema mwenzako, hizo tabia unazosema kuzungumza kweli anazo, madhali hizo tabia ukisema mbele yake anachukia, hata akiwa hayupo hutakiwi kuzisema, kwa sababu utakuwa unamsengenya, hata kama ni kweli. Akizisikia anafurahi, anachukia. Allah aya wa iyaka, e ndugu Muislamu, jiepushe, tujiepushe wa ghibata alqurai, tujiepushe kuwasengenya wanaosoma Qur'an. Allahu akbar. Ukimwona huyu ni msomi wa Qur'an, jiepushe kumsengenya. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli alqutri untha wa dhakar.
ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقرا بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، والحمد لله رب العالمين. والله أعلى وأعلم.